Tuna suala hili la usafiri wa umma, na kwenye hili changamoto ambazo tumeziona ni kukosekana kwa mfumo thabiti wa kitaasisi wenye mamlaka ya kisheria ya kupanga, kusimamia, kuendesha, kuratibu, kutekeleza na kufuatilia usafiri wa umma. Lakini pia tumeona kuna fursa ya uwepo wa ongezeko kubwa la watumizi wa huduma bora za usafiri wa umma kwa mkoa wa Dar es Salaam. Lakini tumeangalia pia kuna uhitaji Dodoma 80%, Dar es Salaam uhitaji ni 84%, Dodoma uhitaji wa usafiri wa umma ni 80%, Mwanza 90% wanahitaji usafiri wa umma, Arusha 70%, Tanga 87% na Mbeya 70%. Kwa hiyo sisi mwelekeo wetu, na nafurahi sana Dr. Mhede yuko hapa, mtendaji mkuu wa DART, tumeangalia mbali. Tunataka DART isibaki tu Dar es Salaam. Tuwe na usafiri wa mwendokasi Dodoma, Arusha, Mwanza, Tanga na Mbeya. Angalau tuanze katika haya majiji. Kwa hiyo tunataraji kutunga sheria mahususi ya kuboresha usafiri wa umma badala ya kuitwa DART. Sisi tunafikiria kuanzisha wakala wa usafiri wa umma Tanzania. Kwa hiyo sio tu DART, itakuwa National Rapid Transport Agency. Nadhani sijui kama Dr. Mhede tumeiweka hivyo, nadhani ndio tumeiweka. Zamaradi ananiambia muda unaenda. Kwa hiyo mimi TAMISEMI ndio kila kitu, tunafanya kila kitu. Hapa sijazungumzia sekta ya kilimo, sijazungumzia sekta ya mifugo kwa sababu mawaziri wapo, lakini nimechagua tu haya maeneo matano ambayo tunahusika moja kwa moja kuyatekeleza. Tunashukuru sasa hivi suala la kusimamia shughuli za maji zimepelekwa wizara moja kwa moja ya kisekta, ikiwemo pia suala la ardhi lipo katika wizara ya ardhi. Kwa hiyo nadhani nimalize tu kwenye usafiri wa umma kusema sisi vision yetu ni kuwa na wakala wa usafiri wa umma nchini, sio tu Dar es Salaam, na of course, lakini hata Dar es Salaam pia tunahitaji kuongeza magari, na tumeona magari Dar es Salaam yanayohitajika mpaka 2025 ni mabasi 3650. Sasa hivi tuna mabasi 305. Kwa mtaona uhitaji kutoka 305 ya sasa hivi hadi mabasi 3650. Uwezeshaji wananchi kiuchumi, labda niseme tu kwa haraka haraka changamoto. Baadhi ya vikundi kushindwa kurejesha mikopo kwa wakati, lakini pia tena hili naomba niseme wanawake wanarejesha kwa 80%, ila vijana wamekuwa wazito, tunawapa mikopo lakini hawarejeshi. Lakini pia kuna uhitaji hii sisi tumeona ni changamoto kwamba mikopo lazima muwe kikundi cha watu watano. Tulitoka watu 10 tumeshusha mpaka watu watano, lakini sisi tunaona kwamba tupunguze tena idadi ya vikundi kutoka watu watano hadi watu watatu, kwa sababu watu watano ni ngumu pia kuanza kufuatiliana. Lakini kwa upande wa watu wenye ulemavu tutafanya kwa mtu mmoja mmoja, lakini tutazitaka halmashauri kutenga fedha kwa ajili ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Kuna suala moja sijalisema, nisipolisema Eric atachukia, lakini swala la TEHAMA tumefanikiwa sana kama ofisi ya Rais TAMISEMI pia kuweka mifumo ya matumizi ya TEHAMA katika halmashauri zetu, na tutaendelea kwa sababu pia ndio mimi nasema hata hii leo mtendaji mkuu wa Tume ya Utumishi wa Walimu nikimuuliza hapa, nataka nione walimu kwenye mfumo, yaani mpaka waende nini, wakati natakiwa tu kupull nijue halmashauri. Unajua nimekuta takwimu katika mkoa halmashauri moja ina idadi ya walimu wa arts kuliko wengine. Sasa kwa nini katibu tawala mkoa asifanye msawazo? Kwa hiyo tumeona kutumia mifumo ya TEHAMA pia itaturahisishia utendaji wa kazi zetu. Ndugu wanahabari, nirudie tena kuwashukuru kwa kupata fursa hii ya kuwasilisha mafanikio, changamoto na mwelekeo wa ofisi ya Rais TAMISEMI.
Na niseme kwamba Ofisi ya Rais TAMISEMI tutaendelea kutekeleza sera na mikakati ya kuwapatia huduma bora wananchi kupitia mpango wa miaka 5 wa maendeleo pamoja na kutekeleza ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Na niseme kwa dhati, mafanikio haya ya utekelezaji ambayo tumeyapata yamefanywa kutokana na ushirikiano mkubwa wa mawaziri pamoja na manaibu mawaziri, na kipekee ni washukuru sana Mheshimiwa David Silinde, naibu waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI anayeshughulikia elimu, na Dr. Festo Dugange, naibu waziri anayeshughulikia afya. Lakini pia natambua kazi kubwa inayofanywa na Katibu Mkuu Profesa Riziki Shemdoe akisaidiwa na naibu makatibu wakuu Gerard Mweli anayeshughulikia elimu na Dr. Grace Magembe anayeshughulikia afya. Vile vile nitumie fursa hii kuwashukuru sana waheshimiwa wakuu wa mikoa wote 26, makatibu tawala wa mikoa wote 26, waheshimiwa wakuu wa wilaya, wakurugenzi wa Ofisi ya Rais TAMISEMI, wakurugenzi na wakuu wa taasisi zilizo chini ya Rais, Ofisi ya Rais TAMISEMI, wakurugenzi wa halmashauri na watumishi wote kwa namna walivyotimiza wajibu wao katika kutekeleza majukumu yao. Lakini pia kazi zetu hizi zisingekuwa na mafanikio bila ushiriki wa wadau. Tunawashukuru sana wadau mbalimbali ambao wanatuwezesha kutekeleza miradi na programu mbalimbali katika mamlaka za serikali za mitaa, ikiwemo sekta binafsi, mashirika ya dini, wadau wa maendeleo. Lakini kubwa, tunawashukuru na kuwapongeza wananchi waliochangia nguvu kazi katika utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Na katika hili ndio maana saa nyingine inakuwa mkali. Unakuta wananchi wameshajibana, wamejenga darasa mpaka ngazi ya lenta, wamejenga zahanati mpaka ngazi ya lenta. Tunapeleka milioni 50 kukamilisha zahanati, tunapeleka milioni 12,500,000 kukamilisha chumba cha madarasa. Alafu unakuta bado wananchi wanalazimishwa kuchangia. Wameshachangia, wamefika mpaka ngazi ya lenta. Ndio maana tunaleta hizi fedha ili kuwaunga mkono wananchi. Kwa kwenye hili nataka nilisisitize kwa wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya na wakurugenzi, tusiwavunje, kuhakikisha kwamba watendaji wetu wa halmashauri hawavunji moyo wananchi. Watu wanachukuliwa kuku wao, wanachukuliwa mbuzi yao, wanachukuliwa baskeli, wakati wameshajichanga, wamejichanga, wamejichanga. Kwa hapa nitumie mkutano huu kusisitiza, tutaendelea kuwaomba wananchi kuchangia shughuli za maendeleo, lakini pale ambapo wameshachangia, tumeleta fedha kuwaunga mkono, tusiwachangishe wananchi mara mbili. Nishukuru pia waandishi wa habari kwa kazi kubwa na nzuri ambayo mnaifanya katika kufuatilia utendaji kwenye mamlaka zetu za serikali za mitaa. Mnaibua changamoto za shule shikizi, mnaibua changamoto za zahanati, mnaibua changamoto za shule zenye mrundikano wa wanafunzi, lakini kubwa ni dhamira ya dhati ya serikali ya awamu ya 6 inayoongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan kutatua changamoto hizi, na tunashukuru sana kwa kutuwezesha kujenga vyumba vya madarasa ya kidato cha kwanza 12,000, na nimepita katika halmashauri mbalimbali, wengi wanakamilisha. Tulitoa deadline ya tarehe 15 Disemba na tumesema wanafunzi wote wa kidato cha kwanza tarehe 17 Januari 2022 watakuwa madarasani. Kwa hiyo naamini deadline hii itaweza kufuatiliwa. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana, na sasa kama kuna hoja, maswali, ufafanuzi, nitakuwa tayari kuyajibu. Asanteni sana kwa kunisikiliza.